Jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Imependeza sana. Kijana saa zingine si ujana tu kama ujana wa age, lakini tunapokuwa katika neno, maandiko yanasema tumezaliwa mara ya pili. Simeelewa? Kuna kijana kama kijana, lakini wote unaweza ukasikia kwa Yesu hakuna mzee. Tunapookoka maana yake tumezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tukiwa kwa Kristo wote tunalingana lika, kwa maana ya ishu za kiroho. Wote ni vijana, kuna mzee. Mungu akitutazama anatuona ni age anayotakiwa kuituma. Ndani yao ni viriba vipya. Mungu anaweza akawekeza vitu fulani kwa ajili yao. Sasa Mungu anazungumza kupitia neno lake, anasema ni jinsi gani huyo aliyezaliwa mara ya pili, kwa lugha ya kijana, aisafishe njia yake.
Ni kwa kutii.
Namba moja, andika. Rudi kidogo tu kule juu tena. Ni jinsi gani? Rudi juu.
Zaburi ya 119 mstari wa 9
Zaburi ya 119 mstari wa 9 mpaka ule wa 11.
mpaka ule wa 11. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Kama ni Biblia yako, naomba tafadhali hayo maandiko yapigie mstari. Ni jinsi gani yule aliyezaliwa mara ya pili kwa tafsiri ya kiroho anaitwa kijana. Umeelewa vizuri? Ni jinsi gani huyo kijana aliyezaliwa mara ya pili, ni jinsi gani? Kwa sababu tukiishia tu utakatifu utakatifu, lakini ni jinsi gani tuendee huo utakatifu? Ni jinsi gani huo utakatifu uwe maisha yetu? Je, ni kwa sababu Kanyamba anasema? Je, ni kwa sababu Kanyamba anataka? Tumesema Calvary ni mambo matatu yanayolishika kanisa letu la CAG. Tunaamini sana kwa habari ya neno, tena sana tunaamini katika neno, lakini namba 2 tunaamini katika uponyaji, kwamba watu wameingia kwenye malango ya nyumba ya Bwana ni dhaifu, lazima Mungu aondoe vifungo. Ndio maana maandiko yanasema hakuna atakayekuwa tasa wala mwenye kuharibu mimba katika nyumba yangu. Watu wote wakiingia kwenye nyumba ya Bwana, wameingia wanalia, watoke wanacheka; wameingia wana huzuni, watoke wana furaha; wameingia wamekataliwa, waone neema ya kukubaliwa ikiwa juu yao. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka katika nyumba yake. Pigia makofi wala usishangae. Ndivyo Mungu anavyotaka ya kwamba tuingie katika malango yake, lakini tukawe salama. Ndio maana Kalvari tunaamini katika kuponywa. Na hata leo kama umeingia, ulikuwa una kesi yoyote inakusumbua, ni mama umekaa haujapata mtoto miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, tumbo lako bado halijawahi kushika mimba, lakini kupitia madhabahu ya Kalvari ukiingia, lazima tumbo hilo lisikie na Bwana akafanya mapya kwenye hilo tumbo. Kama umeingia umekata tamaa, madaktari wanasema huwezi kupona kwa sababu ya ukubwa ya ugonjwa ulio nao, ukiingia kwenye madhabahu ya Baba Miale ya Moto, hata magonjwa yako yanaondoka. Sema amen, sema amen, sema amen. Piga kelele, sema amen. Lakini aliwahi kuniambia, baba, nimekuja hapa nalia, nilikuwa na malazi ya HIV, nalia, watu wanakwenda kunizika, naona kama nimefika mwisho. Akasema nikiangalia RVU naona kama haitanisaidia kwa sababu lile zoezi la kumeza kidonge kila siku kwangu naona kama ni zoezi zito. Akaja nalia kabisa. Kilichosababisha ule muujiza utoke, alikuja kama yule mama alivyokuja kwa Yesu, akainama, akalia machozi, alafu akamwosha Yesu miguu yake na yale machozi. Alafu alikuwa amekwenda saluni, ile nywele yake ilikuwa ni ya gharama sana. Hakuchukua kitambaa wala handkerchief, akachukua zile nywele zake akawa anamfuta miguu Yesu. Alafu Yuda akasema, mambo gani sasa haya? Mambo ya kuoshana na nywele na nini? Yesu naonekana kama akili zake si nzuri. Alafu hata ya mafuta aliyopakwa na maalamu ni bora yangeuzwa tukawagawia maskini. Yesu akasema, maskini mnao siku zote, lakini mama huyu Anaandaa mapigo yangu. Yule dada akaja, nimekaa kwenye kiti, nikaona analia machozi, alafu yanatiririka kwenye miguu yangu. Nilikuwa nimevaa sendo, kasikia yale machozi yananata. Nimemaliza kulia, akaniambia, baba, nina maradhi ya HIV. Nikamwambia siwezi kuamini, nataka uende upime alafu niletee majibu. Akaenda akapima, akaniletea taarifa za HIV positive. Nikamwambia Amen. Nilipotazama ile karatasi na mimi nikalia, nikasema kweli yuko Mungu. Na nilinyamaza kimya ili iwe siri yangu na yeye. Siku moja akalipuka akasema, baba, nataka nishuhudie. Akamwambia nini kimetokea? Akasema niliwahi kuumwa malazi, umati wa watu umetulia hapa ya HIV. Nikasema mimi ni msomi, ninafahamu haki za binadamu, ningesema wewe hujasema ningeona kama nakuvunjia heshima, lakini Mungu akifanya jambo huwa anatengeneza ushuhuda ndani ya mioyo ya watu. Mungu anaweza kuponya. Mungu anaweza kuponya. Na niwahakikishie hata wengine unaweza ukawa uko hapa lakini unakula tembe kila siku. Mungu anaweza. Amen. Punga mkono wako tena.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta,
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Mstari wa 11.
Mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
nikakutenda dhambi. Nguvu ya neno la Mungu. Kitabu cha Joshua ila sura ya kwanza mstari wa 7 kuelekea wa 8. Kuna vitu Mungu anatamani tuvifanye, na leo nikiwa namalizia hapa ibada ya kwanza, ninajua kuna watu leo ni kama ilikuwa imeshindikana, watu wamekubatiza majina mengi, lakini kupitia ibada hii kuna kitu Mungu anafanya katika maisha yako. Pigie makofi Yesu. Usiogope ama kutishwa na namna ulivyoharibu na namna ulivyoishi maisha mabaya. Usitishwe, lakini ziamini mbingu namna zinavyoweza kubadilisha historia ya maisha yako. Usitishwe na hata wengine wanavyosema wewe ni mbaya. Liko tumaini, liko tumaini.
Kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8.
Kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8.
Kitabu hiki cha Torati
Hili ni neno la Mungu, anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali
kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake
yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha
mchana usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
ndivyo utakavyostawi sana. Pigie makofi Yesu. Unajua kuna kustawi, lakini kuna kustawi sana. Unajikuta hii tuliko kwenye ufalme, ukiliangalia liko fresh, ukilicheki mfukoni lina fedha, wallet inasoma, halafu ukilicheki maisha ya kiroho limeshiba. Ukiingia mtaani sio lizururaji, lina ofisi, lina biashara, limeajiriwa mahali, limestawi, limestawi upande wa maisha, limestawi upande wa kiroho. Kuna watu wengine wakistawi upande wa maisha wanasahau upande wa kiroho. Bwana anasema kadiri unavyowekeza sana neno la Mungu ndivyo utakavyostawi sana. Nikiendaga mikoa kama ya Arusha huwa naona maajabu sana. Nikienda mikoa kama ya Dar es Salaam na Morogoro wanaonaga maajabu sana. Unaona vijana ambao kwetu huku unawakuta pale, kuna eneo linaitwa Mchangani, pale kuna kikosi kinavuta bangi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mabinti leo unakaa kwenye ushosti kupanga namna ya kupata washikaji. Vijana wanaandika, wanakaa kwenye jiwe alafu wanaliandika neno la kizungu mad boys, yani kwenye tafsiri ya vijana macrazy. Wakati wewe unawaza kuliandika chata lile jiwe, kuna mtu anaona fursa kulipasua na kwenda kuuza tilipu ili apate pesa. Hatufanani akili.
Mtoto wa kike miaka 20, 22, unaomba Pampers kwa mama. Mama, hali mbaya siku zangu. Mama na miaka 60, unaomba taulo, lakini una washikaji. Unakuwa kama kiti cha daladala tu, anashuka huyu anapanda mwingine. Sio dili hiyo. Sasa unasema ngoma itishi sana, kinachotisha sasa hivi ni sukari na presha. Lakini ngoma unapata review, maisha yanaendelea kama kawaida. Acha nikuachie hapo, naona kama unataka kuzimia. Simama nikubariki, tuendelee na jambo lingine.